Hamjambo jioni ya leo, nawakaribisha tena kwa video zangu channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Nawapenda na nafanya bidii kuwaletea masomo mbalimbali kuweza kuwasaidia wale watu ambao mnatazama video hizi na pia mnafuatilia sana kwa ukaribu masomo haya ninayotoa hapa. Na mimi mwenyewe nashukuru Mungu kwa sababu ninapata maushuhuda mengi, ninapata watu wengi wana practice hizi mavideo na wanapata msaada, na hivyo basi nataka kusema ni asante. Sasa karibu sana. Leo nazungumza habari za waume wa kiroho na wake wa kiroho. Sasa kuna watu ambao watu wengi wamepata kuumizwa mambo, ndoa zao zimeharibika, kazi za mikono yao zimeharibiwa, maisha yao hayaendi sawa kwa sababu ya kusumbuka na hawa waume wa kiroho ama wake wa kiroho. Haya ni mambo ambayo yapo. Watu wengine wengi wanapishana. Unakuta mtu anakuambia hakuna kitu kama mke wa kiroho ama mume wa kiroho, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kunayo wake wa kiroho na kuna waume wa kiroho. Mimi ni mtu wa rohoni, hivyo basi siwezi keti hapa niwaambie mambo ambayo ninaona kwamba hayapo. Haya ni mambo yapo. Kuna watu ambao wamepata madhara, wengi wamepata, hata wengi wamekuja kwangu tukiomba, tukifanya, tukiangalia, tukiweka suluhisho, tukipeana, wakiwa na matatizo ya aina hii. Na haya matatizo yameharibu ndoa nyingi, yameharibu kazi za mikono ya watu nyingi, yameharibu biashara za watu, yameharibu kuajiriwa kwao. Yaani kuna mataaluma zao nyingi, vipawa vyao vingi vimeshikwa mateka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya waume wa kiroho ama wake wa kiroho. Ni jambo ambalo ni halisi, ni jambo ambalo lipo. Wale wanapenda kusikiliza mafundisho haya, nitakupeleka moja kwa moja uweze kuelewa kwamba ni jambo lipo. Kuna watu ambao wamezoea kujichua. Watu ambao wamezoea kujichua ni wa kike au wa kiume. Unaweza kuwa umeoa ama umeolewa, lakini wewe bado unajichua. Labda mtu akijichua akiwa kijana, wengi husema ni kwa sababu anapiga punyeto kwa sababu yeye ni barubaru. Lakini kuna watu ambao wamezoesha jambo lile kiasi ya kwamba si tabia yao tu, ila kwamba sasa mashetani yamepata nafasi ya kuchochea jambo lile, sasa wana tabia ile. Sasa mojawapo ya tabia hiyo ni inasababishwa na hawa watu wa rohoni, kwa sababu wanapenda sana wakati ambapo ile nguvu ya kiume inapotoka bila kusababishwa na mwanaume au mwanamke. Unakuta kwamba ni vizuri wao huwa ni chakula yao, yani marine, the queen of the marine, wale wanawake wakubwa wa baharini. Sasa chakula chao sana sana ni hiyo na damu. Sasa unakuta vitu hivyo viwili havina factory mahali popote duniani. Hakuna mahali utapata kwamba kuna factory inatengeneza damu au kuna factory ambayo inatengeneza nguvu za kike au za kiume. Hapana. Sasa vitu hivyo viwili vinapotoka bila kusababishwa, ni tabia ambayo imesukumwa na maadui. Jambo la pili, kuna wale mnapenda kuota mnalala na watu wa kike au wa kiume, na ni ndoto ambazo za kimapenzi kila wakati zinakuja kwako. Ni ishara ya kwamba wewe umeshikwa mateka maeneo yale. Wengi wakiwa wanapata mambo yale, wanapata hata na sura za watu ambao wanawajua na wengine sura za watu ambao haujui. Matokeo yake mara nyingi huwa ni mambo yale yanapotokea, unakuta kwamba biashara zako zinaharibika. Ukifanya biashara yote hauwezi faulu, utakuwa unaenda hasara. Wewe kama ni mtu ambao unaishi kwa tabia zile, unaishi na mateka yale, wewe ni mtu ambao umeshikwa mateka. Kila wakati ni mtu wa kujichua, alafu kila wakati ni mtu wa kuota ndoto za kimapenzi, watu wa kike au watu wa kiume wakiwa na wewe. Saa zingine unaota sura unazozijua, saa zingine watu ambao haujui. Nataka nikueleze ya kwamba mara nyingi kazi yako haitakuwa ya faida kwako, hata biashara zenye unafanya zitaleta hasara. Maana mara nyingi Huwa maadui hao watu wanapofanya hivyo kwako, vinaharibu ile vitu vizuri ambao viko maishani mwako, vitu vipawa vizuri, malengo mazuri, matarajio mazuri ambao unatarajia yanaharibiwa kwa sababu ya tabia za aina ile zinapofanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa watu wengi wamepoteza ndoa, watu wengi wamepoteza kazi, biashara zinafanyika lakini watu hawapati faida, na unaweza hata kujidanganya ukafikiria unapatanga faida, lakini mradi tu uko katika jambo lile, nataka nikuambia hakuna faida unapata, ni hasara unapata. Labda uwe na mtu mwingine anakuchangia, unakula, unakunywa, sasa uhesabu pesa yako vizuri, lakini ni negative hiyo biashara. Na hata kama ni kuajiriwa, kutakuwa na visirani kule, kutakuwa na mambo mengi ambayo yatakuendea sawa. Hata kanisani mwenu mahali unaenda utachangia shida. Lolote ambalo utafanya na wenzako utakuwa kikwazo. Unanielewa? Sasa maadui wale wanafanyaga vitu vile ili wasambaratishe hiyo ndoa. Kwa mradi hakuna mtu ambaye unajua anaweza kuruhusu mke wake akaenda tu au mume akaenda tu, lazima atapigana vita. Sasa hao watu wa kiroho wako vile. Unakuta ya kwamba mama akifanya tendo la ndoa anasikia uchungu kwa sababu ana mume ambaye anampatia uchungu, kwa hivyo anasikia vibaya. Wengi wakiwa na mambo haya, wakifanya tendo la ndoa unakuta wanapata uchungu wakati wa lile tendo. Sasa hawafurahii. Alafu jambo lingine linalotendeka, waume zao kama ni wanaume, unakuta wanaume wale wanakuwa attacked. Anakuja kama kuku tu dakika mbili tatu, alafu ameondoka. Jambo lingine, haridhishi mke wake kwa sababu wanaleta ile tamaa, wanaweza kusababisha tamaa nyingi kwa mwanamke, alafu mwanaume waue uwezo wake. So ili kwamba huyu mwanamke agafilika, aharibike, awe na tabia zitakazompeleka vibaya kwenda kutafuta watu wengine kumridhisha. Sasa the same inatendeka pia kwa mtu wa kiume. Sasa iwapo wewe ni mmoja umeahidiwa pesa ama kazi, alafu unapita vitu kama hivyo, utakuta kwamba ile kazi imepewa mtu mwingine ama kikwazo fulani kinatokea, unaambiwa ya kwamba pole, tutakupigia simu. Hiyo mara nyingi inasababishwa na vitu kama hivi ninavyozungumza, na hizi vitu ni vitu viko. Hivyo basi kama ukijipata kwamba wewe ni mtu unasumbuka na mambo aina hii, basi usisumbuke sana kwenda kwa waganga kutafuta watu wanaotumia nguvu za giza au watu wanaotumia milango ambayo Mungu amekataa. Mtumishi wa Mungu, niko hapa na niko na neema na kibali cha kukupatia suluhisho kupitia kwa provision ya Mungu tu ambaye ametupa neno lake, ufunuo wa Roho Mtakatifu, mambo ya asili ya kawaida ambayo hayana uwezo, hayajajiunganisha na nguvu zozote za adui. Ni maarifa tu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni maarifa tu nimepata, sasa nitaweza kuwapatia, na mimi naamini itakuletea suluhisho. Kwa hivyo kama una shida kama hiyo, usiache ndoa, usikimbie mkeo wala mumeo. Naona saa hii matatizo hayo yameongezeka sana katika maisha ya watu. Wanaomba Mungu, wameokoka, wamejaza roho, watu wanatoa mapepo, lakini usiku wanatabika na hiyo mapepo. Hata wengine wakikaa ofisini wanakamatwa na hiyo maroho mpaka waweze kuingia katika utumwa ule. Sasa suluhisho lipo, nitakusaidia. Namba yangu ya simu ni 072274 072247 alafu 25 alafu 91. Hiyo ni namba unapiga tu, alafu utatupata Kingdom Champion Ministry, nitakusaidia. Pia suluhisho hili lipo na product ambazo ninaweza kukutengenezea. Tuma majina yako niyachunguze, nichunguze mambo fulani katika ulimwengu wa roho, nijue ilianzaje. Maanake hapa inahusika na element yako, chembe chembe chako. Hapa pia inahusika na malaika wako, ule guardian angel, yani ule mtu wa kutunza uzima wako, malaika ambao Bwana amekupatia, mtu wa kusaidia. Basi yule Na element yako na kala ya siku ambayo ulizaliwa, tutapata ni kwa nini watu hawa waliingia. Wengine wanaingia kwa sababu ya maagano. Kuna watu wanaagana kwa maboma alafu wanasababisha madhabahu kama yale yanakuwepo, kiasi ya kwamba yeyote anayezaliwa kwa ile boma unakuta wengine hawakai na wake, wengine hawaolewi, hawakai na waume, wote wanarudi lile boma. Wengine wanakuwa na mioyo ya kutotaka kuoa wala kuolewa, wanabaki tu wameridhika vile. Hiyo ni kwa sababu kuna watu katika ulimwengu wa roho wanaowaridhisha na kuna vifungo katika hilo boma ambalo walifungwa kwayo, na yale madhabahu yananena kuhusiana na maisha yao. Alafu wengine ni maroho za uchawi. Kuna watu wa kujipindua, anakuwa mwanaume kama ni mwanamke, anapita popote, anaenda anafanya mapenzi na mtu yeyote anayetaka. Akishafanya vile ni madhara tayari, kwa sababu huwa si mapenzi, huwa ni sumu, huwa ni madhara. Kishafanya vile ameharibu mambo, ameiba mambo, amekuharibia mambo. Sasa vituko vile vinafuata pia matatizo ya maisha, magonjwa, shida, masumbufu, kukosa pesa, kuwa na biashara yenye haiendi, vitu haviendi. Alafu pia kuna hawa wa baharini ambao wanakuja kwa sababu ya magano. Ngome nyingi zimetengenezwa kwa ajili ya hao, wanapitia hapo, wana claim kwamba hii ni right yetu. Labda mtu babu au labda nani alikuwa na shida akaenda kutatua, akaambiwa afanye vao. Alipofanya nadhiri ile, sasa ulikamatwa. So lazima tutafute maarifa katika Kristo, ndani ya neno lake, ambayo inaweza kutusaidia hata kupitia kwa vitu vinavyoonekana, tuweze kuvunja na tuweze kuwa free kupata kubarikiwa na kuwe na amani. Ubaki na amani na maisha yako na amani na Mungu. Mungu akubariki. Jioni ya leo kuna suluhisho. Nambari ya WhatsApp ni 0790970454. Hiyo ni WhatsApp. Unasema majina, unasema unapata hayo matatizo na ungetaka kutatua. Tunayo product na kuna huduma za kiroho, lakini kabla sijafanya lazima nichunguze mambo yale niweze kujua ni kwa nini mambo yale yamekuja pale na njia gani tunaweza kusaidia ikatoka katika ndani ya Kristo na katika uwezo wa Mungu. Basi Bwana akubariki, Mungu akupe kibali, akupe neema unayenitazama. Share video hii na wale ambao wanaumia, wanapata matatizo kama haya, na Bwana atakuwa upande wako pia. Asante.